Mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga ameahidi kuimarisha eneo la Pwani kupitia uchumi wa baharini.
Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, Odinga alisema kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais mwezi Agosti, utawala wake utaboresha sekta ya jua kali ambayo huchangia asilimia 34 ya pato la jumla ya taifa hili.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulizuru eneo la Kilifi ambapo ulipeleka kampeni zake. Raila Odinga aliyeongoza kampeni hizo alionyesha ubabe wake wa kisiasa kwenye kaunti hiyo siku mbili baada ya gavana Amason Kingi kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Viongozi walioandamana na Odinga waliwarai wakazi kutowachagua viongozi wanaojitakia makuu.
Shida yetu ya pwani si uspika, si uspika. Shida ni mashamba, ajira, uchumi, maji, mabarabara, elimu, afya na kadhalika, sivyo?
Bwana Kingi alijengwa na Mheshimiwa Raila, akafanywa mpaka waziri, akafanywa mpaka gavana. Asante ya punda ni nini? Lakini raundi hii tumuonyeshe hiyo mate. Tuko pamoja.
Ati aende lazima alete kura 50% ya Pwani, kura 50%. Mimi nilikuwa nafikiri ni kura 50, na Mudavadi ameambiwa alete 70%. Mimi nilikuwa nafikiri wanaambia alete kura 70, na Wetangula hatuwezi kuongea juu yake kwa sababu hana kura. Sasa wale jamaa ni wafanyakazi ya Ruto ama ni viongozi? Ni wafanyakazi wa Ruto ama ni viongozi?
You can just sit next to me here, usome.
Na katika bunge, wabunge wa ODM waliukashifu muungano wa Kenya Kwanza wakidai unawapotosha Wakenya.
He's the one who said that BBI is all about creating positions. He has created positions now illegally through an agreement.
The other part of political deceit is that UDA opposition to BBI had nothing to do with sharing of positions. It was all about opposition to equitable representation, benefiting the big communities. But more fundamentally, opposition to BBI was meant to stop the proposed fair distribution of resources across the country.
Because if at the beginning they said that we are only forming UDA, we don't want coalitions, we don't want anything to do with coalitions, village parties, nini, nini, all those things. Then they eventually formed a coalition. They said, oh, hao wengine wanatafuta madaraka, wanatafuta mamlaka, they are looking for positions, blah, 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 blah. Now it comes out that they are also looking for positions. So when we tell them that they keep on flip-flopping, they tell us that it's only a fool who does not change their minds. But this is not changing their minds. This is erratic. We cannot afford erratic people at State House. That will be dangerous for this country.
Gichuki Wachira, Darubini.